Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vile na kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Mwijaku DC wa Insta bana kufunguka kwenye ukurasa wake wa X, zamani alikuwa anajulikana kwa jina la Twitter, kusema maneno ambayo for sure imekuwa kama dharau hivi kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz juu ya hii ngoma yake ambayo ameiachia siku ya hivi karibuni. Kubwa zaidi ni kwamba baada ya bwana mkubwa Mwijaku kufunguka maneno ambayo ameonyesha dharau kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi naye imeonyesha kama vile amemuunga mkono hivi bwana mkubwa Mwijaku kuungana juu ya ile kauli ambayo ameizungumza kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, kuonesha kama vile wameidharau hii ngoma ambayo ameiachia bwana mkubwa Diamondplatnumz anajulikana kwa jina la Mapozi bana. Ifahamike kwamba Diamondplatnumz aliachia audio kama siku 4 hivi, akaachia video ya ngoma yake hii ya Mapozi ambayo amemshirikisha bwana mkubwa Mr Blue pamoja na ndugu yetu Jay Melody bana. Ni kitu ambacho kina trend sana. Kwanza bwana mkubwa Mwijaku alishazungumza kumwambia bwana mkubwa Jay Melody kwamba tusahau kumsikia akiwa on trending kama zamani, kwa sababu unapofanya collab na Diamondplatnumz ni rahisi sana kukupoteza, kwa sababu Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye anachezea sana nyota za wasanii wenzie. Hicho ni namba moja ambacho alizungumza bwana mkubwa Mwijaku bana, baada ya ndugu yetu Jay Melody kufanya ngoma na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Mr Blue akasema ya kwamba Mr Blue ni mtu ambaye alishapotezwa kitambo sana tokea kipindi kile ambacho alifanya collab na bwana mkubwa Rayvanny wakati yuko pale Wasafi bana. Ndio maana unaambiwa kwamba unapofanya collab yoyote na msanii yoyote pale Wasafi, iwe Diamondplatnumz au yoyote yule ambaye yupo kwenye familia ya Wasafi, basi fahamu ya kwamba lazima upepo wako utapotea bwana. Kwa hiyo kwa upande wa bwana mkubwa Mr Blue, yeye alishapotea kitambo sana. Hapa alikuwa anamzungumzia ndugu yetu Jay Melody bwana, kwa sababu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema ya kwamba Jay Melody amemfunika Diamondplatnumz kwenye hii ngoma bwana ambayo ameiachia siku za hivi karibuni. Lakini ukiachana na hilo, tumeona bwana mkubwa Mwijaku amemzungumzia ndugu yetu Diamondplatnumz kusema ya kwamba hii ngoma ambayo ameiachia Diamondplatnumz ni mbovu mno, na ukitaka kuamini kwamba ni ngoma ya kawaida na ni mbovu, hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye amegaragazwa mno na mwanadada Nandy African Princess pamoja na ndugu yetu Alikiba. Sasa kama amegaragazwa tu na mwanadada Nandy, ni msanii ambaye unaweza kumshindanisha kweli na bwana mkubwa Harmonize? Kiukweli unamkosea sana heshima Harmonize endapo kama utamshirikisha au kimshindanisha na bwana mkubwa Diamondplatnumz kusema kwamba Diamondplatnumz anaweza kumzidi Harmonize, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ananyanyaswa na mwanadada Nandy tu hivi sasa kwenye YouTube huko bwana, kwa sababu baada ya Diamondplatnumz kuachia video, amini baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuachia audio, akaja kuachia hii video yake siku za hivi karibuni ambayo mwanadada Nandy naye alishaachia video inayojulikana kwa jina la Dark, ameshirikisha bwana mkubwa Alikiba bwana. Video yake mwanadada Nandy imekuwa on trending namba 1 tokea ameiachia mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye kama kawaida yake bwana, endapo kama anaachia video, akimwona msanii yeyote ameachia video akajiaminisha kusema kwamba yeye ni namba 1, kama vile alivyoimba kwenye hii ngoma yake ya Mapozi kusema kwamba yatastahili kuwa namba 1, lakini imekuwa tofauti baada ya kuachia hiyo ngoma, amekuwa akikalishwa na mwanadada Nandy African Princess tokea siku ambayo ameachia video mpaka hivi leo amekuwa ni namba 2 kwa mwanadada Nandy. Kwa hiyo sio msanii wa kumshindanisha na bwana mkubwa Harmonize kabisa kabisa, ni kumkosea nizamu Harmonize endapo kama utamshindanisha na Diamondplatnumz. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kwenye ukurasa wake wa X, zamani inajulikana kwa jina la Twitter bwana. Ukiachana hilo, tunaona kwamba mwanadada dada wa taifa mwanadada Mange Kimambi naye bana amemuunga mkono bwana mkubwa Mwijaku na kusema kwamba ni kweli kabisa hiki ambacho anazungumza sasa hivi Diamondplatnumz amekuwa ni mtu ambaye anapumbazwa sana na uchawi ambao ametupiwa na mwanadada Zuchu bana, kwa sababu Zuchu amemloga Diamondplatnumz ili amini astick sana kwenye penzi la bwana mkubwa amini la mwanadada Zuchu na wala si kingine. Kwa hiyo ule uchawi bwana unaendelea kumkolea bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kadri siku zinazidi kwenda atapotea kabisa, kwa sababu Zuchu na mama yake wapo kwenye mpango wa kuteka soko la muziki kwa kumdumaza Diamondplatnumz ili wao wasimame. Kwa hiyo Diamondplatnumz anaona kama vile Zuchu anampenda, lakini lengo na nia ni kumpoteza tu kwenye game ili asimame yeye mwanadada Zuchu. Endapo kama Diamondplatnumz hatastuka mapema, basi atapotea kabisa kwenye muziki, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiachia ngoma sasa hivi zinakuwa za kawaida sana, tofauti na mwanzo. Kama hivi sasa kama unavyozungumza kakaangu Mwijaku hapo ya kwamba amewekwa mbali kabisa na mwanadada Nandy the African Princess kwamba yeye ngoma yake ipo namba 1 on trending sasa hivi. Diamond Platnumz bado anaendelea kusota kwenye namba 2. Kwa hiyo ifahamike ya kwamba ndio kupotea kwake kunaendelea hivi. Kwa hiyo tuendelee kutegemea mabovu kutoka kwa Diamond Platnumz na kupotea kabisa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anamuendekeza sana mwanadada Zuchu. Mimi kila siku nazungumza ili Diamond Platnumz azidi kusimama kurudi kule mwanzo ambapo alipo, naomba aachane na mwanadada Zuchu, tena ikibidi amfukuze kabisa pale Wasafi bana. Hapo ndipo ambapo utakapoona Diamond Platnumz ataendelea kuwa mkubwa zaidi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz sidhani hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba Diamond Platnumz eti aachane na Zuchu kama kitawezekana bwana. Kwa hiyo kile ambacho amekusogezea hapo ndio kile ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram akiungana na bwana mkubwa Mwijaku kumdisi ndugu yetu Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho kinaendelea kwamba mwanadada Nandy the African Princess amemweka namba 2 on trending. Ni kitu ambacho kina trend kinyama hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Ifahamike kwamba mpaka hivi sasa Diamond Platnumz ni kweli yupo trending namba 2 huko YouTube, ngoma yake ikiwa na viewers zaidi ya milioni moja point something, lakini mwanadada Nandy the African Princess ngoma yake inakaribia kuwa siku ya 4 hivi leo, hivi sasa ina viewers zaidi ya milioni mbili point something. Ni kitu ambacho for sure kama vile kimekuja kuwa baraka kwa mwanadada Nandy the African Princess kumkalisha msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ameweza sana kuiteka mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kumwambia Diamond Platnumz kuwa amepotea sana, huwezi kumshindanisha na Harmonize kama tu Nandy anamshinda. Lakini ukiachana hilo, nimekwambia kwamba mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi ameungana na bwana mkubwa Mwijaku na kumwambia kwamba ni kweli anachokizungumza, kwa sababu Diamond Platnumz amepumbazwa na uchawi wa mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho kina trend sana sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz amekalishwa na mwanadada Nandy the African Princess huko YouTube, unadhani ya kwamba ni kweli ngoma ya mwanadada Nandy itaendelea kusalia kuwa trending namba 1 hii wiki yote kuzidi ngoma ya Diamond? Na ni kweli kwamba Diamond Platnumz amepumbazwa na penzi la mwanadada Zuchu, na ndio maana sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kusota sana kwenye upande wa tasnia yake ya muziki, kwa sababu kila akiachia ngoma haiwezi kuwa hit kwa muda mrefu. Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba wewe mpenzi wa Bio Media ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa umejiweka karibu na channel yetu, maana kadri pako tunapost habari zetu itakuwa rahisi kukufikia wewe kwa wakati sahihi, kwa sababu hiki ni kituo chako bora kwa ajili ya kupatia habari zote za wasanii ambao unawapenda kwa wakati sahihi, na nitakayeendelea kukusogezea habari hizi kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania si mwingine ni mimi Biologist Andrew. Kitu ambacho naomba ni kuendelea kusalia nasi bana. Hii ni channel yako bora kabisa. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates. Ciao.